Hata mwacha tayarike milele.
Amina.
Sikiliza niwaambie, kuna signal. Kama jambo lolote ambalo Mungu amelianzisha, utaona huku ndani amani inatawala, utasikia huku ndani furaha inatawala. Hata kama umekuja kusema tu ngoja nidipu leo kwa kiando, ukisikia amani ni mpango wa Mungu wewe kuwepo kwenye hili hema, ni mapenzi ya Mungu wewe kuabudu pamoja nasi. Hatuna haja ya kukuvuta, hapana. Sikiliza huku ndani, Roho Mtakatifu anazungumza kitu gani? Mapenzi ya Mungu yako namna hiyo.
Ndio
You won't see divine intervention. Huwezi kuona mwingilio wa Mungu kwenye maisha yako. Never. Huwezi kuona. Huwezi kuona Mungu anaingilia kitu fulani kwenye maisha yako, ama Mungu anaingilia jambo fulani kwenye maisha yako kama sio mpango wa Mungu. Umekurupuka tu from nowhere huko, unaanzisha makorokocho yako yamekushinda, unaanza Baba katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, machozi mengi tunasema anabubujika, kumbe mtu ana midude yake kaijaza huko, ishamshinda.
Mungu atuponye.
Don't give up. Usitupe shida, usitupe shida. Baba amesema ni kweli tumeitwa kwa ajili ya kuhudumia watu, lakini inafika mahala mpaka tunaingia kwenye machocho ya ajabu. Sio mpaka tunataka kuwa machizi. Unafikiri ni nini? Tunadili na vitu ambavyo hatujui. Inawezekana mtu aliingia mkataba yeye mwenyewe. Mtu binafsi ameamua tu kwamba hasa mimi nifanye hivi kwa ajili ya mapenzi yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Yamemshinda sasa, anakimbilia kwa watumishi. Wapendwa katika Bwana, chochote unachofanya 2024 kama kimegoma, achana nacho. Inawezekana sio mapenzi ya Mungu. Anza na mapenzi ya Mungu 2025. 2024 vilivyogoma achana navyo. Waliokuambia nitakuoa akakataa, achana nao. Waliokuambia wewe ni maskini tu hutuambii lolote, achana nao. Anza kuyatafuta mapenzi ya Mungu, utamuona Mungu akihusika kwenye hilo. Bwana apewe sifa. Unafikiri Mungu hajui shida zetu? Anazijua. Mungu anazijua shida zetu. Shida zetu zote anazijua. Lakini je, haya tunayoyataka ni mapenzi yake? Na kanuni ya Mungu ilivyo, hawezi kuhusika na jambo lolote endapo hakuna mapenzi yake ndani ya hilo jambo. Mungu yuko hivyo. Niwaambie, ndio maana watu wengi wanakimbia makanisa. Watu wanakimbia wanafikiri vipepeo. Katoka uwaili, kaenda uwaili, usifikiri ni yeye, kashavuruga ufahamu. Ufahamu huku umekuwa locked, umefungwa. You want to find divine assistance. Huwezi kupata msaada wa Mungu, never and ever. Kama endapo chochote unachofanya ama unachotarajia kupata hakiko ndani ya mpango wa Mungu, utapiga magoti, utafunga, utalia, utaomba, utabadilisha watume na manabii na wachungaji na makanisa. Mwisho wa siku hutoona impact kwenye hilo.
Amen. Yeah.
Kwa sababu the thing you are looking for, kitu unatafuta sio mpango wa Mungu.
Amen.
Mungu hahusiki kwenye hilo. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kuna watu wananielewa? Hivi ndio Jumapili ya mwisho tunafunga mwaka.
Yeah.
Mwambie jirani yako tunafunga mwaka na mpango wa Mungu.
Tunafunga mwaka na mpango wa Mungu.
Tena Paulina anaimbaga ni mpango wa Mungu, ni mpango wa Mungu. Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Ni mwimbaji mkubwa sana.
Amen.
Lakini kwa sababu unamuelewa Mungu vizuri, unayatafuta mapenzi yake kwanza. Ndio maana nakupenda Paulina. Siku moja nilimlisha keki. Inawezekana kuna mtu ulijiuliza swali, sasa sababu ya kumlisha keki ndio hiyo. Ananifurahisha sana. Ni mwimbaji ambaye mwenye viwango vya juu, lakini anayatafuta mapenzi ya Mungu kwanza. Mungu, unataka nikaimbe wapi? Mungu, unataka niimbeje? Unataka nikae na watu gani? Sikiliza nikwambie, ukitimiza mapenzi ya Mungu, kitu kinachofuata, Paulina, sitaongea madhabahuni. Hakika Mungu atakubariki sana. Mungu atakubariki sana. Na sio Paulina tu, hata wewe ambaye umekuwa ukihudhuria ibada tangia Juma amini mwezi wa kwanza hata Disemba hii. Sikiliza nikwambie, najua una uhitaji mwingi sana, najua.